Toka kwenye maeneo ya mitaa mingine, kinakuja hiki kikundi, kinaonekana ni kwamba kinapokuwa kinakuja chenyewe kina ugomvi na maduka tu, kina ugomvi na maduka tu. Chenyewe kikija kinaiba viazi mviringo, kinaiba sukari, kinaiba mafuta na kinaiba na mchele. Kwa hiyo na kuna maduka mengine ambayo unakuta wakati mwingine anataka kuiba na nguo. Kwa hiyo makundi haya ambao unakuta wakati mwingine anakuwa anabeba sululu, yanakwenda kufungua nini? Kwenda kuchomoa manini? Kuchomoa tofali. Sasa kuchomoa tofali maana yake ni kwamba hawataki kuwajibika kwenye swala la kufuli. Wao wanataka utakapoamka asubuhi mmoja wao ameingia ndani alafu afanikishe wenzake wanapokea vitu nje. Sasa tumeona sisi moja kwa moja kuwa kwenye mtaa wa Dome yawezekana kuna wafanyabiashara ambao wapo lakini wao hawajatambua jambo hili. Tukawa tumeona tuwaite ili tuweze kushare mambo haya kwa pamoja. Tumekuwa tukishirikiana vizuri kabisa na polisi kata wetu Nyatano huyo aliyopo kwa ajili ya mambo kama haya, lakini tukawa tumeona leo kwa sababu ndiye pia kiongozi wetu wa ulinzi na usalama ambaye pia anamwakilisha kamanda wa jeshi la polisi mkoa Janet Magomi, ili na yeye apate kuwasikiliza ninyi, lakini pia awaambie mpango mkakati na maeneo mengine ambayo kimsingi tunahitaji mtaa wetu huo uko safi. Mtaa wa Dome uko vizuri, lakini hivi ni vikundi, lakini pia inaonekana kuna watu wanaotumiwa, yani kuna watu wanao point kuwa duka lile pale, duka lile pale, duka lile pale. Kwa hiyo tumeona sisi tuweze kuwaita ili kiongozi wetu, afande wetu atakapokuwa anaendelea kusema mpate namna ya kuweza kumsikiliza. Na tumebaini wakati mwingine ni kwamba asilimia kubwa watu wamefungua biashara zao, lakini afande hawana walinzi na watu wanatekeleza uhalifu. Mtu amefungua duka lakini hana mlinzi, ameweka kufuli la Solex ambalo na lenyewe si salama. Ukiwasha kiberiti maanake linaachia, mtu anaondoka, baadaye anakuja kuripoti, mwenyekiti, nimeibiwa, taarifa zinatakiwa zipelekwe polisi. Issue sio kupeleka taarifa polisi. Hata mimi najisikia vibaya, sihitaji kusikia kabisa swala la uhalifu katika mtaa wa kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia lengo la kuwaita ni hilo. Kuna uhalifu ambao upo, ambao unaoendelea, ambao unaratibiwa na watu kutoka katika maeneo mengine ambao wanakuja kwenye mtaa wetu. Mtaa wetu kimsingi kijiografia huko katikati umezungukwa na mitaa mingine yote asilimia kubwa. Ukiangalia huku magharibi kuna mtaa wa Kalonga ambao uko Mshikamano. Ukiangalia kule kuna Mwadui, Dome iko katikati. Ukiangalia kule kuna Mageuzi, Dome iko katikati. Ukiangalia kule kuna Butengwa, Dome ipo katikati. Ukiangalia kule Ndembezi shuleni, Dome iko katikati. Ukiangalia huko kuna Tambukareli, Dome iko katikati. Ukiangalia hapa kuna Mbuyuni, Dome iko katikati. Ukiangalia hapa kuna Mabambasi, Dome iko katikati. Kwa hiyo eneo la kwetu hapa linakuwa na shanti, sehemu za kupita. Ndio maana tumewaita ninyi ili tuweze kuweka mpango mkakati ili kuhakikisha kujitathmini na biashara zetu tunazozifanya ili zionekane kuwa zinakuwa ziko vizuri. Baada ya kusema maneno haya, mimi sasa nayarudisha kwa kiongozi wetu wa ulinzi na usalama ili aendelee kuisemea hii. Kiongozi, nilikuwa najaribu kutoa ufafanuzi ili uweze kujua ni nini maana yake tumeweza kuwaita kwa ajili ya jambo hili. Dome Maendeleo, karibu endelee katibu.
Nafikiri wengi, yani wote hapa lengo letu ni moja na kilichotukusanya ni jambo moja, kwa sababu tunafanya kazi ya aina moja, tunafanya biashara kwenye mtaa huu, si ndio? Sasa kama alivyokuwa anasema mwenyekiti hapa, sasa hivi unajua uhalifu unabadilika, yaani watu wanaenda wanabadilika kila kunapoitwa leo. Sasa hivi mtu akiona kama kufungua geti atasikika au kutakuwa na kelele, sasa hivi watu wanakata kona za kuta, yaani kona hii mtu watu wanakata, wanachomoa zile tofali, wanatengeneza njia, wanahamisha mzigo. Ukija kuamka kufuli halijaguswa, alafu mle ndani wameiba. Ukiangalia unakutana na tobo pembeni. Sasa nini cha kufanya jamani? Tuweni macho. Unajua wakati mwingine sio kwamba watu wanapokuja, ukisikia watu wamekurupushwa wamekuja kuiba. Wakati mwingine wamekuja kufanya study, wanataka kuona utayari wa watu kwenye maeneo yale, kama je, sisi siku moja tukija kuiba tutakurupushwa au tukija tutatoka salama? Kwa wanakuja huwa wanasema, sisi tunasema wamekuja kufanya leaking. Kwa unakuta wamekuja, watakuja labda wanadeshi kuchomoa taa. Wakiona wamechomoa taa hawafanyi chochote, Wakichomoa taa wanaondoka. Ila siku nyingine sasa wakija wanakuja kufanya kazi kwamba tukifika maeneo haya, kumbe tukitumia hii njia tunafanyaje? Tunafanikisha. Kwa hiyo sasa nini cha kufanya? Kwenye biashara zetu, kwenye maeneo yetu tuna mali nyingi sana ambayo wakati mwingine ukipiga hesabu na gharama za ulinzi ni ndogo. Unakuta labda ni mtaa kuna labda maduka 10, ni frame zimepangana, lakini maduka yote yale hakuna mlinzi hata mmoja. Kila mmoja anafunga biashara yake, akishaweka kufuli mpaka kesho asubuhi. Unaenda kulala Ndembezi, unaenda kulala Ngokolo, unaenda kulala Kitangili, kwa sababu ulikuja huku ukawa unajua ni kwa sababu kuna ni tunasema ni center na kuna watu wengi, utafanya biashara. Sasa umeweka biashara ili siku moja ukute imeondolewa yote. Kwa sasa jambo la kufanya jamani, kampuni za ulinzi zipo zilizosajiliwa kabisa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nini kifanyike? Hapa sisi mtaa wetu kuna kampuni ya ulinzi ya Masalu, kuna kampuni ya ulinzi ya Maziku. Wale wanachukua vijana na tunawasisitiza wao wanachukua vijana ambao wamepitia mafunzo ya mgambo, ambao wanajua miiko ya ulinzi na wanajua nini kifanyike kwenye eneo la ulinzi kipindi anapokuwa yuko Lindo. Kwa hiyo sasa kwenye maeneo yetu tujitahidi. Ulinzi unaanza na mimi. Sio kwamba eti mimi natembea barabarani, yani nasubiri mpaka nigongwe. Hapana, tembea barabarani, chukua tahadhari. Natolea tu mfano. Kwa hiyo ili uweze kuwa salama, anza kuwa na tahadhari wewe. Chukua tahadhari mwenyewe kabla wengine hawajafanyaje, hawajakuja kukuambia fanya 1 2 3 ili uje uwe salama. Kwenye hili eneo la uhalifu sasa hivi kuna mambo mengi. Utapeli huko humo humo, kuna watu wanaibiwa, yani mtu anakuja tu anakwambia mimi nimempa bidhaa lakini hajanilipa pesa. Unajua kuna mazingira mengine tunakuwa tunayatengeneza sisi wenyewe. Kwa mfano, unakuta kuna mtu analalamika anasema amekuja dukani akaniambia nipimie unga, nipimie sukari, nipimie sijui nini, mpaka mtu anakwambia na risiti nimempa, alafu ameondoka. Najua mtu anapokuja anapotaka kulifanya jambo baya, sio kwamba anakuwa na ile, yani anakuwa na utayari, ndio maana analifanikisha. Mtu anakuja dukani, anakwambia nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe na hiki. Jamani, si unamwambia kwanza nipe pesa au unampa kwanza ndo anakupa hela? Procedure ipi ni ya kwanza au hatua ipi ni ya kwanza ya kufanya? Si unadai pesa kwanza? Na wanapokuja wanataka kufanya hili jambo, wanaweza wakafanya labda wako watatu. Huyu anakuja anakuambia nipe hiki, huyu anakuambia nipe hiki, huyu anakuambia nipe hiki. Lengo ni wakuchanganye. Na wanapokuwa wanafanya vile, wanataka unapokuwa uko bize na huyu, huyu acholopoke. Uko bize na huyu, huyu anakuja nimesahau hiki, niongezee hiki. Unapokuwa umeinama labda anataka kuchukua hivi vitu ambavyo huyu mtu mwingine anahitaji, huyu anaondoka. Kwa hiyo unakuja kupiga hesabu, nimekula hasara kiasi gani, au huyu ameondoka ameenda wapi, na ni mgeni, utampatia wapi? Kwa sasa kwa maana hiyo tuchukue tahadhari sisi wenyewe. Chukua pesa kwanza, ndipo ufanyeje, utoe bidhaa ambayo mtu anahitaji kwenye biashara yako. Sasa huo ni wizi nao wa namna moja au nyingine. Sasa na siku hizi pia kumekuwa na mambo ya utapeli. Kuna watu tunafanya biashara za miamala hapa, si ndio? Au kuna mtu mwingine anakupigia simu anakwambia, anakutajia majina yako yote. Yaani ujue mtu anapokuja, kama nilivyosema mwanzoni, mtu anapokuja kulifanya jambo sio kwamba anakuja tu from nowhere. Anatafuta taarifa zako zote anazipata. Yaani ni mtu anakupigia simu, anakutajia majina yako yote. Wakati mwingine anakutajia mpaka kama labda ulikuwa umepata shida kipindi cha karibuni, mtu anakuambia yote. Anakuambia Bwana Juma, habari za asubuhi salama. Bwana mimi ni fulani, Yaani anakutajia majina. Unajua mtu akishakutaja majina kidogo unafanyaje? Unakuwa na ile kwamba inawezekana huyu mtu anafanyaje? Ni kweli ananifahamu. Kwa hata kile anachokuwa anakuambia unakuwa makini nacho, yani unaweza ukampa ushirikiano kwa namna moja au nyingine. Sasa unakuta mtu anakutajia hivyo, anakuambia bwana, si kuna nini, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Unakuta wakati mwingine kama ni mambo ya kutuma pesa, anakwambia labda amekutumia zile message za kuforward. Anakwambia nimetuma pesa kwako, umeiona? Akwambia ndio. Sasa kwa sababu uko busy, yani umefungua tu ume scroll simu ukaona kuna message kiasi umekiona, unasema ndio. Anakwambia sasa bwana, ni kweli nimekosea, niko hospitali hapa, nilikuwa namtumia sijui kuna nani nani pia. Anakueleza shida ambazo kibinadamu unaguswa nazo. Kwa hata kufanya ile kufanya au kumpa ushirikiano kukitekeleza kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji inakuwa ni rahisi, si ndio? Sasa nini cha kufanya? Jamani, ubinadamu upo. Na pia wanasema wema usizidi uwezo. Mtu amekupigia simu anakueleza shida yako, mwambie nipe muda. Kuwa na uchungu na mali zako. Pesa tunazitafuta kwa shida. Lakini sasa kwa nini kama tunazitafuta kwa shida na tunazipata zipotee kirahisi? Kwa hiyo tuchukueni tahadhari. Mtu anakupigia simu msikilize, lakini kabla ya kumsikiliza fanya utafiti kwanza. Je, hiki kitu anachoniambia ni kweli? Lakini sasa unachukua maamuzi haraka haraka, alafu baadaye unakuja kugundua kwamba nishaingia kwenye shida na yule mtu tena huwezi ukampata. Kwa tuchukue tahadhari. Kuna watu tunafanya biashara za miamala hapa. Mtu anakupigia simu, wewe unafanya, anakupigia simu kwenye line ya M-Pesa, alafu ametumia line ya Halotel, anakuambia sisi ni huduma kwa wateja. Hivi inakuja? Haingii akilini. Namba inakuja ni 062. Badala ya kuja 100 ile customer care ya mitandao yote. Mtu anakuambia kuna pesa, sijui kalienda kakarudi, yani hivyo. Alafu unampa ushirikiano. Baadaye unakuja kusema nimeibiwa. Sasa nani hapa tuseme nani mzembe? Alaumiwe nani? Kwa hiyo jamani, kwenye kutoa hizi huduma zetu tuwe tunachukua zile tahadhari za awali. Sasa hivi watu wanatafuta pesa kwa njia yoyote ile, na ndio maana tunakuwa tunapigwa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari za namna hiyo ili tuweze kuwa salama na mali zetu. Pesa tunazitafuta ili zitusaidie kwenye maisha mengine. Kuna swala la sisi tunasema ulinzi unaanza na mimi. Kibali chako wewe kinasema ufunge biashara saa 6, si ndio? Lakini tunakuta saa 8 mtu unauza duka, una grocery na nini, kwa sababu kuna wateja wamekuja wafanyeje, wamekaa pale. Sio kwamba kila mteja anayekuja pale ana nia njema na wewe. Yaani kabla ya muda wa biashara kufika wa kufunga, funga. Kwani ukifunga saa 5:30, saa 5:45 kuna shida gani? Kwenye mtaa wetu sidhani kama kuna mtu ana kibali ambacho kinaonyesha biashara yake afunge akeshe. Si ndio? Tuzingatie muda wa kufunga biashara. Aidha kwenye hizi grocery, una duka la kuuza hizi bidhaa zingine za kawaida, chukua tahadhari, funga mapema kadiri itakavyokuwa inawezekana. Eti kwa sababu wamekuja wateja watatu wanne wanaagiza sui, anakwambia niletee sui ngapi ngapi hizi, unanogewa. Wakati mwingine mtu amekuja kuachukue mauzo uliofunga uliouza siku hiyo. Watu wanakuja ni wateja wako sawa, tukatai, lakini tangu asubuhi wako pale. Wakati mwingine wanakusoma tu, yaani wanasoma umeuza kiasi gani. Mtu anahesabu tu, kreti ya kwanza imeisha, sio zimekuja, sio manta ngapi zile zimeisha. Na wakati mwingine hao hao wanaonunua ndo wanakuja kukupiga kupitia watu wengine, sio naenda kupeleka tu taarifa kwamba kwenye grocery A leo zilishuka kreti 7 zimeisha zote. Na leo asubuhi wakati tumeenda kabla hizo kreti kushuka kulikuwa na kreti 5 mle ndani. Kwa hiyo zile biashara zote zile kreti zote 12 zimefanyaje? Zimeisha. Sasa akipiga hesabu ni kiasi gani? Na zingine humo humo amekuja kanunua yeye. Kwa alikuwa anakuja kufanya leaking. Na wanakuja kukaa muda wote huku kukuzubaisha wewe, ili baadaye waweze kufanyaje? Waweze kuchukua hizo pesa zako.
Kwa nini cha kufanya? Funga biashara kwa muda. Yaani mteja asitawale biashara yako. Nafikiri hizo ni hata kwenye nani ile miiko ya kibiashara ni mambo ambayo yapo. Mteja asikutawale, mtawale mteja, mwambie bwana, mimi muda wa kufunga umeisha. Kama unataka kunywa, mimi nakupa hizi pombe. Kama ni chupa utanirudishia baadaye au utaniletea kesho, au ziache utazijia nini? Utazijia kesho, lipia, utakuta pombe yako ipo kesho. Lakini sasa ndo hayo, wateja wangu, wateja wangu. Mwisho wa siku wakifanya yao, unaanza kusema mimi mwenyewe sijui imetokea vipi. Tutunze mitaji yetu kwa namna moja au nyingine kwa kuchukua tahadhari. Huu mtaa nafikiri ni kama alivyokuwa anasema mwenyekiti huko center, yani kuna biashara zinafanyika, ndio maana tuko hapa. Na huo ndo uhalisia. Kwa tuchukue tahadhari jamani. Mali inatafutwa, pesa inatafutwa. Lakini unapokuwa umetafuta kwa jasho, natamani na kesho iwepo na kesho iwepo, ili maisha mengine yafanyeje? Maisha yaendelee. Mbali na hili, sasa niende kwenye mwenyekiti niweze kulisemea hili jambo. Kuna masuala ya ukatili. Hapa sisi ni wazazi. Wazazi ni walezi kwa namna moja au nyingine pia. Sasa tuna wengi, tuna watoto, tuna majirani, tunaishi na ndugu zetu, wajomba zetu na ndugu zetu wengine wanaohusiana na sisi kwa namna moja au nyingine. Siku hizi kuna wimbi watoto wanalawitiwa, watoto wanalawitiana, yaani watoto wenyewe wamekuwa na zile tabia mbaya, wengine ndio hivyo wamejifunza tu sio kutoka wapi, wengine wanalawitiwa lakini hawasemi. Ndugu zangu, tunatafuta hizi pesa ili zije kuwafaidisha watoto wetu, si ndio? Lakini sasa inapokuja, yani unakuja kugundua mtoto ameharibiwa, wakati mwingine hukuchukua tahadhari kwa namna moja au nyingine. Unajua mtoto ukimjengea urafiki na wewe atakwambia mambo mengi ambayo unakuwa anakutana nayo. Muda wa kukaa na watoto kwetu sisi ni mchache. Kwa mfano sasa hivi umetoka nyumbani asubuhi, sasa hivi saa 2 saa 3 nadhani. Lakini yule mtoto kutwa nzima ameshinda shule. Ukija kurudi nyumbani ni saa 2 usiku. Sasa hivi ni saa 2, atashinda shuleni, atarudi labda ni saa 9. We nyumbani muda wote huu haupo pa katikati. Unakuja kurudi saa 2 saa 3. Mtoto alikoshinda haujui, alirudi shule ndio, lakini ameshinda nyumbani au za kushinda hujui. Unachojua ni asubuhi unampa labda 200 ya chochote huko shuleni, basi siku imeisha. Labda ni siku nakuja kukaa naye vizuri ni weekend. Jamani, tuangalie watoto wetu, tuwachunguze watoto wetu. Mtoto mdogo kujua ni nini kinachokuwa kinamsibu ni rahisi. Kwa sababu ukijenga urafiki, ukiwa na ukaribu na mtoto atakwambia, anakuwa anampata. Watoto yaani inasikitisha. Yaani ukisikia, ukikaa ukasikiliza, wakati mwingine unakaa na mtoto unamsikiliza, unahuzunika sana. Sasa huwezi ukasema naacha kwa sababu sio mtoto wangu. Wanasema mwenzako akinyolewa zako tia maji. Unajua kitakachompata mwanao kesho. Ukikuta mtoto wa mwenzio anafanyiwa kitendo kama hicho, usikae kimya, paza sauti. Na ndio maana ukaitwa mwanajamii. Kwa hiyo sasa ni sana lile nilikuwa nasema eti unaona kwa mwenzako kunaibiwa unasema sio kwangu. Hapana. Ukiona kwa mwenzako kunaharibika, maana yake na kwako kunaweza kukaribika siku za usoni. Kwa hiyo jamani, tuangalie namna nzuri ya kuweza kufanyeje, kufuatilia. Zamani kwenye makuzi yetu zamani, kwa sababu hapa naongea na watu wazima kidogo waliozaliwa kipindi cha nyuma, ilikuwa ukikosea ni mtu mwingine yote anaweza kukuadhibu, si ndio? Siku hizi unaweza kumwadhibu mtoto wa mwenzako. Mambo yamebadilika. Na ndo kinachotugharimu. Kwa sababu anakuta yaani mtoto mwenyewe akwambia unanipiga kwani wewe ni mama yangu. Lakini hatuwezi tukasema Naogopa kusema, naogopa kwenda kumsemea kwa mama yake au kumpa adhabu kwa sababu atasema hivyo. Tunajenga jamii moja, tunajenga kizazi cha kesho. Kwa sasa kwa hayo machache niwakumbushe tu au niwasisitize jamani, malezi ya jamii au jamii inapokuwa inajengwa inaanzia kwenye familia. Na ndio maana ukianza kuidadavua jamii unakuja kwenye familia, unakuja kwenye mtaa, unakuja kwenye kata, unaenda mpaka kwenye nini, kwenye taifa. Na ndio maana tunapokuja tunasema tumempata kiongozi, watu wanaanza sasa kurudi chini, ametokea wapi? Kwa tuangalie sasa na tunaenda kutengeneza taifa la namna gani, kwa kuogopa kusema kwamba nikimpa adhabu au nikienda kumsemea kwa mama yake, mama yake ataona kama namkosanisha au namkosanisha na mtoto wake. Tufanye hivyo ili tujenge taifa ambalo ni jema na ambalo itakuwa na manufaa kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache mimi